Baadhi ya makahaba wamefanya maandamano mapema hii leo kulalamikia kuuawa kwa mmoja wao usiku wa kuamkia leo huko Kayole. Kulingana na makahaba hao, mara ya mwisho kwa mmoja wao kuonekana alikuwa na mmoja wa maafisa wa polisi, na sasa wanaitaka afisi ya mamlaka kusimamia masala ya polisi IPOA kuhakikisha kwamba sheria ama haki imetekelezwa dhidi ya mauaji hayo. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Wanajulikana kulipamba giza, lakini mara hii walijitokeza mchana peupe. Kisa na maana ni kuuliwa kwa mmoja wao kwa njia ya kutatanisha. Kulingana na makahaba hawa, mara ya mwisho kwa mmoja wao kuonekana alikuwa amekamatwa na afisa wa polisi ambaye sasa anamwelekezea kidole cha lawama kwa kifo chake. Japo kwenye maandamano haya wamo na furaha na kunengua kiuno kama huyu, sio ya kuridhisha.
We want to see arrests. We want to see the culprit. We want to see the person arrested. We want justice. We want safety. We want to feel that our women can walk on the street. Our women can go to bars and not be killed.
Yes. Yes. Even the city council, the way they arrest us, the way they beat us at night. This is really unfair. This is really inhuman. This is a country whereby we believe in human rights of everybody. Yes, we are sex workers. We agree and we love being who we are. But at the end of the day, we are mothers, we are daughters, we are sisters. So let them treat us like one.
Ndio matakwa wangependa yatekelezwe na kwa walinda usalama kuwatambua, swala ambalo katika tabia na maadili huenda likazua mijadala chungu nzima.
We want rights! We want rights!
Kilio chao kikuu ni kwa haki kutendeka na kwa mkono wa sheria kuchukua mkondo wake na aliyehusika katika mauaji hayo kufunguliwa mashtaka. Walifanya maandamano kutoka mtaa wa Kayole hadi afisi za mamlaka inayosimamia masuala ya polisi IPOA kuwasilisha kilio chao. Francis Mtalaki, KTN Leo,